Naitwa Timotheo Silas Kaombwe.
Umeingia hapa gerezani mwaka gani?
Nimeingia gerezani tarehe 29 mwezi wa nane mwaka 2000.
Ulifungwa kwa kosa gani?
Nifungwa kwa kosa la unyang'anyi.
Tangu mwaka 2000 wewe uliacha familia ama
Niliacha familia, niliacha mke.
mke na watoto? Kwa miaka ambayo umekaa gerezani, ni experience gani ama ni ujuzi gani ambao umeupata huko unatamani kuwaelezea watu ambao wako nje?
Tangu nimeingia gerezani, ujuzi wa kwanza kabisa nimeupata ni wa kiroho, kwa sababu niliingia nikiwa simchi Mungu, lakini baada ya kufika gerezani nikutana na watumishi wa Mungu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, gereza kuu la Uyui Tabora. Hapo ndipo nilipoongoka na kumrudia Mwenyezi Mungu na kuanza kujifunza neno la Mungu. Lakini baada ya kufika mwaka 2006 nilihamishwa kuja kuunganishwa na timu ya wafungwa wanaojiendeleza kiufundi gereza kuu Butimba. Kwa nilipohamia gereza kuu Butimba nikutana na viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, walinipokea vizuri, wakanilea na wakaendelea kunifundisha neno la Mungu. Na hapa mbele yenu ninaye mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato ambaye anatoa huduma magerezani. Ni mchungaji wetu, amenilea, amenifundisha vizuri, na mpaka hapa nilipo niko katika ngazi ya uinjilisti wa kundi la Waadventista wa Sabato gereza kuu Butimba. Nimehudumu kwa muda mrefu na mpaka sasa nimetoka, bado namuomba Mungu anisaidie niendelee kumtumikia zaidi.
Ulipokuwa gerezani, familia yako ilikuwa inakutembelea?
Familia yangu, wazazi wangu, Mzee Silas Kaombwe na mama yangu Magdalena Simon Kungu, pamoja na mama zangu, dada zangu, kaka zangu amekuwa akinitembelea. Pia mke wangu amekuwa akinitembelea kwa muda wote huo mpaka sasa yupo.
Na mna watoto?
Tuna watoto wanne.
Watoto wangapi? Ambao wote ni wakwako, wakati unaingia gerezani uliwaacha?
Hapana, ni watoto ambao wamezaliwa mimi nikiwa niko gerezani.
Ni watoto wa mtu mwingine. Lakini anapokuja kukutembelea huwa anakuja nao.
Anakuja nao ni watoto wangu.
Na watoto wako umewakubali.
Nimewakubali kwa sababu watoto wa mwenzio, kuna mwimbaji aliimba kwamba mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Kwa sababu hiyo basi, kama nimemkubali mke wangu na yeye amenikubali, amekaa kwa muda wa miaka 20 bila kwenda kuolewa na mwanaume mwingine, anafaa na anastahili kuendelea kuwa mke wangu, na watoto waliowazaa ni watoto wangu.
Watoto ambao wakati wewe ukiwa gerezani, japo kwamba umekubali ni watoto wako, lakini wamezaliwa na mtu mwingine. Je, wakati wewe ukiwa huku alikuwa anahudumia watoto wake?
Mimi ndio ninaowahudumia pamoja na mke wangu
Wewe unawahudumiaje na wakati ukiwa gerezani?
kwa njia kupitia ndugu zangu, wazazi wangu na kanisa kwa ujumla. Kanisa limekuwa msaada sana kwa familia yangu kwa ujumla.
Wakati ukiwa gerezani ni changamoto gani ambazo umezipitia unatamani rais pamoja kwamba ametoa msamaha akizitatua kwa wafungwa ambao umewaacha huko zitawasaidia?
Changamoto kubwa ni katika swala zima la urekebishaji. Tunapoongelea swala la urekebishaji, kwa maana kwamba mfungwa aliyoingia hana taaluma yoyote, basi aweze kufundishwa taaluma itakayomsaidia baada ya kutoka gerezani. Kwa changamoto zilizopo ni kwamba vitendea kazi katika jeshi la magereza havitoshelezi, vifaa vya kilimo havitoshelezi, vifaa vya kiufundi havitoshelezi. Kwa mfano mimi niongelee katika nafasi ya ufundi wa ujenzi wa manyumba. Kwa kweli gereza kama hili kubwa, tuitakiwa gereza kama hili liwe na gari la kusomba mawe, gari la kubeba mchanga, kubeba kokoto na matofali, lakini gari kama hilo halipo. Kwa hiyo kama serikali itawasaidia jeshi la magereza gari na vitendea kazi muhimu vinavyohitajika katika zana ya urekebishaji wa wafungwa, itakuwa imewasaidia wafungwa kutoka wakiwa vizuri sana.
Wewe umetoka, umenufaika na ni mmoja kati ya wanufaika wa msamaha wa Mheshimiwa Rais. Kwa upande wako unaweza kumzungumziaje au una ujumbe gani wa kumpa kumshukuru kwa ajili ya kutoa msamaha kwa wafungwa?
Ninamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Yusuf Magufuli kwa msamaha aliyotupatia wafungwa tuliotoka. Na ninamuomba moyo aliyouonyesha kwetu, Mungu amzidishie hekima, busara, ufahamu na maarifa atokayo kwake juu, ili moyo huo huo aendelee kuonyesha kwa wafungwa waliosalia magerezani, kwani wengi waliokaa muda mrefu wamejutia makosa yao na wanahitaji kupata fursa kama hii niliyoipata.